Manyara pole, pole. Hanang' pole, pole. Mungu peke ndo faraja. Tanzania pole, pole. Rais Samia pole, pole. Watanzania pole, pole. Mungu peke ndo faraja. Mvua siku zote ni baraka kutoka kwake Maulana, mwenye siri ndiyo ameileta. Tunaishi leo, kesho iko kwa Mola, hakuna ajuaye alipangalo hana. Tuko pamoja tunawaombea, chozi lenu ni letu, Tanzania inalia. Rais Samia anasema pole, serikali iko bega kwa bega na Manyara, hili litapita, litapita.
Nawashukuru wananchi wote wa Tanzania kwa kuwa watulivu wakati wa janga hili na kwamba Watanzania wote tulikuwa pamoja katika janga hili. Janga hili limeathiri kwa kiasi kikubwa mji mdogo wa Katesh iliyopo katika makao makuu ya wilaya ya Hanang' na vijiji vingine kama vilivyotajwa hapa. Nimeelekeza kufanya taarifa za uchunguzi wa kina wa janga hili, mali zilizopotea, mashamba yaliyofinikwa, watu walioathirika, maeneo ambayo tunaweza tukahamisha watu. Na kwa bahati nzuri tumeshapata eneo, wataalamu wameweza kupata eneo ambalo tunahisi serikali tutahamishia watu huko, na tunaweza tukawa nao bega kwa bega katika kukamilisha ujenzi wao na kuhakikisha wamepata makazi ambayo yatakuwa ni makazi yao ya kudumu na waweze kuondoka kwenye makambi. Sasa hili tutakwenda kufanya kwa operation, tutaangalia rasilimali tulizonazo na kuona uwezekano wa kufanya hili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo taarifa za uchunguzi kupata kiini lakini na kina cha janga hili ziharakishwe, zipatikane kwa mapema. Hatua zilizochukuliwa zililenga kupunguza machungu na kuhakikishia wananchi wa Hanang' kwamba serikali iko pamoja nao katika nyakati na kipindi chote hiki.
Na tutakuwa hapa mpaka tutakapohakikisha kwamba umma huu umetulia na wameanza kutekeleza majukumu yao vizuri. Mheshimiwa Rais, uliamua kusitisha ziara ya kikazi nje ya nchi, kurudi nyumbani kuungana na Watanzania, kuwa pamoja kwenye kipindi hiki cha maombolezo, kipindi hiki cha huzuni. Watanzania pamoja na Wanahanang tumefarijika sana kwa kitendo hicho, nasi tunaona mapenzi ulionayo kwetu. Maelekezo yako, maagizo ya kwamba unataka huduma zije ziende kwa wananchi kila eneo. Naomba niendelee kutoa shukrani zangu kwa Kamati ya Maafa ya Taifa inayoongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, pamoja na Katibu Mkuu Dr. Jonas James, ambaye pia ameshirikisha mawaziri na makatibu wakuu wa wizara zote katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hapa pamoja na kamati yetu ya maafa. Niendelee kushukuru mawaziri mbalimbali wa wizara ambazo zimeguswa na athari hii na wanaendelea kutoa huduma kwenye sekta karibu zote ambazo zimepata athari. Nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri kwa kazi mzuri mlioifanya kurejesha hali hii. Mheshimiwa Bashungwa, mambo ya ndani na wizara zote na mawaziri mko hapa, tunawashukuru kwa kazi mzuri. Nimalize kwa kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa ya jirani ambao walitukimbilia hapa kumkimbilia mkuu wa mkoa mwenzao. Tumeona mkuu wa mkoa wa Arusha ameshiriki kamilifu, mkuu wa mkoa wa Singida ameshiriki kamilifu, na mkuu wa mkoa wa Dodoma wamekuja hapa, wameleta pia na magari mbalimbali yaliyosaidia angalau kutoa huduma mbalimbali hapa, na mitambo kama ya kuchimba maji ya mikoa yote iko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma. Tunawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa majirani kwa michango yenu.
Mimi namshukuru Rais wetu Samia Hassan kwa msaada mkubwa aliyetupa sisi wahanga wote, kwa sababu toka tarehe 3 sisi jioni tulitangaziwa asiyekuwa na malazi aende shuleni sekondari au Kateshi. Kwa kweli natoa shukrani za dhati kwa viongozi wote wa serikali, wilaya, mkoa, wametusaidia sana. Hasa nawashukuru sana kwa uangalifu mwalimu mkuu wa sekondari na dada skola ustawi wa jamii.
Na huduma, namshukuru Mama Samia, kweli ametuhudumia, ametusaidia, na tangu tuko hospitali majeruhi yanaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa hichi alichonibakishia. Mungu amwezeshe aweze kuishi maisha marefu. Kwa hiyo kama tunaweza kupatiwa hata sehemu ya kuishi au tupate sehemu ya, yani sina maisha sasa hivi, sina makazi.